Wanaume wengi sana hapa kijijini wanakuangalia wewe na wanatamani waipate nafasi kama niliyoipata mimi. Kwa hiyo naogopa siku moja wasije wakanipora wakaichukua hii nafasi.
Mimi labda tu nikutoe wasiwasi mpenzi wangu, kwamba mimi nakupenda sana na nitazidi kukupenda siku zote za maisha yangu, haijalishi unapitia katika hali gani. Mimi nakupenda sana mpenzi wangu. Yaani leo nilikuwa na hasira, lakini hasira zangu ziliisha baada ya kukutana na Mwangaza mbele ya macho yangu.
Na shida naye afu namtafuta sana.
Kusudio langu kubwa,
Hapana, Zubeda hajalala kwangu.
Beka ametugea dili la pesa ni mimi na wewe, na ndio maana mimi nimekuja hapa.
nataka kufika kwenye uongozi.
Hayakuhusu, wewe zingatia nilichokwambia.
Haya, ubishi ushaisha.
Kutoka kampuni gani?
Lola Company.
Beka, hivi umejua ni mara ngapi napata shida nikihitaji kitu kutoka kwako? Kaka, ongea haraka na mambo mengi ya kufanya.
Sijajua kama ni mfanyakazi au ni nani, lakini nachotaka uondoke. Siendi kokote.
Lakini akatokea mtu ambaye mwenye mapenzi ya kweli, akatokea mtu mwenye upendo wa dhati, akanifuta machozi.
Nimevumilia, nimechoka. Tena nimechoka. Wewe ulikuwa unanipa nini?
Sawa, inapoonekana unataka kujua mzunguko wa maisha yangu.
Watoto wazuri kama hawa.
Ila wewe kuhitaji kitu kutoka kwangu, ah.
Zubeda haelewi wapi anakwenda na wapi ametoka.
Sasa sikia nikwambie Beka. Kesho asubuhi na mapema hiyo pesa nahitaji niipate. La sivyo utanikosa.
Haelewi